Tumerudi. Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: ni biashara gani inapaswa kuwa na maadili?
Ehe. Na kama mnavyofahamu hapa duniani shughuli ambayo inafanyika sana kwa watu ni biashara, na watu wengine wanajiajiri, watu wengine wanaajiri watu wengine, na wengine wanafanya nini, Masai?
Na wengine unakuta wanaendesha biashara yao mwenyewe, unakuta wanasema duka ya mkononi, mtu anaweka sigara hivi na kiribiti anatembeza.
Ehe, na swala lakini katika biashara, katika dunia ya biashara hususan katika maadili imekuwa ni changamoto kidogo. Ndio maana leo ikabidi tujiulize swali la
Maadili, biashara gani inapaswa kuwa na maadili?
biashara gani inapaswa kuwa na maadili. Lakini kabla hatujaingia ndani katika mada hii, lazima kwanza na kwenda kwenye zamandani, kuna swali ambalo nataka kuuliza ambayo labda mzee unaweza ukanijibu. Kila biashara inahitaji maadili?
Mimi naona kila biashara inapaswa kuwa na maadili, ila lakini biashara yenyewe inatakiwa iwe ile biashara ya halali, isiwe biashara hizi haramu.
Biashara zote zinatakiwa kuwa na maadili, kwa kuwa unafanya biashara na unategemea pale mtu unakuwa na familia. Kwa hiyo lazima iwe na maadili ili iweze pia kumnyanyua yule mfanyabiashara katika maisha.
Ili iweze kumnyanyua yule mfanyabiashara. Kwa hiyo maadili yanaweza yakanyanyua biashara ya mtu, si?
Inanyanyua kwa sababu wateja wanakuja wengi, na unapokuwa na lugha chafu mteja sidhani kama ataweza kurudi pale.
Okay, tutaongea zaidi kwamba maadili ni lugha tu ama maadili ni nini kwa undani.
Sawa.
Lakini kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina la jambo. Twendeni tukapate zamandani.
Tunapozungumzia maadili katika biashara, tunaangalia yale mambo yote ya msingi ambayo biashara inapaswa kuyafuata, kwa sababu biashara inafanyia kazi katika mazingira ya kisheria, mazingira ya kiuchumi, mazingira ya mila na desturi. Kwa hiyo biashara yoyote inapaswa iweze kutambua hilo. Kwa hiyo biashara yenye maadili ni ile biashara ambayo inajitahidi kufuata sheria za eneo husika, sera za eneo husika, na biashara ambayo inafanya kazi ikitambua kwamba haivunji sheria za nchi, na hapo hapo haiwalaghai wateja, na hapo hapo inajali jamii inayoizunguka. Kila biashara inapaswa kuwa na maadili. Na tukisema hivyo, maanake ni kwamba huwezi kuuza bidhaa ambayo haikubaliki. Kwa mfano, unaweza ukawa unafanya biashara ya madawa ya kulevya. Hiyo nayo ni biashara, lakini biashara haitakiwi kisheria. Kwa hiyo hauwezi ukasema unafanya biashara ya maadili kwa sababu ile bidhaa haihitajiki. Unaweza ukafanya biashara ya tembo, meno ya tembo, ile nayo ni biashara lakini biashara yenyewe haipo kisheria. Kwa hiyo tunasema kwamba biashara ni lazima ile bidhaa inayouzwa ikubalike kisheria, ikubalike kisera, na jamii inayoizunguka ile biashara iweze kuona umuhimu wake. Tuseme kama biashara ambayo imerasimishwa, inafuata taratibu za nchi, inafuata taratibu na sheria ya eneo husika, biashara ambayo haiwalaghai wateja, then yule anayefanya ile biashara atavuta wateja wengi, atapata faida nyingi, uchumi wake utakuwa, lakini uchumi wa nchi utakuwa. Kwa hiyo uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa na uchumi wa nchi utajikuta unakuwa. Na biashara nzuri, biashara inayofuata maadili, inaweza ikaleta hata ajira kwa jamii husika.
Tumeona zamandani na maelezo yake juu ya maadili katika biashara. Lakini je, tukirudi hapa kwenu, kuna umuhimu kuwa na maadili haya katika biashara? Yana umuhimu sana ama ni kitu tu cha ziada?
Kila biashara lazima iwe na maadili, kwa sababu biashara bila maadili vile vile kwanza haiwezi kutoka, kwa sababu wateja wanapokuja kwako pasipokuwa na maadili au na nidhamu na ile biashara, hauwezi kufanya biashara yoyote, hauwezi kupata kipato chochote ambacho kitakuendeleza katika biashara yako.
Kwenye maadili iko nyingi mno, kwa sababu huwezi kuwa na duka ukachanganya na vipodozi. Ukiwa na duka ukaweka duka la unga ukachanganya na mafuta taa, unaona maadili hayo, hayo maadili ya biashara.
Hayo ni maadili eh? Aha.
Sasa ukiamua kuuza nguo, uze nguo tu, maadili ya biashara. Ukiamua kuuza unga, uza unga tu, usichanganye vipodozi, usichanganye mafuta ya taa. Ukuta wengine sasa hivi biashara imevuka, haina maadili sasa hivi. Biashara
Lakini kwa nini umesema biashara imevuka? Kwa mtu kwa hali halisi ya Tanzania tunaweza kweli kukaa na hayo maadili? Maanake umetaja kuwa na bidhaa.
sheria zipo, sheria zipo, hazifuatwi na zinaandika.
Aha.
Kuna leseni zilikuwa zinatolewa zimeandikwa nyuma kabisa, hii grocery utauza grocery, utauza juisi au utauza kitu fulani na utafungua saa fulani. Lakini mtu nakuta kwenye duka la kawaida za vyakula ameweka bia, ameweka viroba, ameweka nini.
Lakini mzee, ngoja kwanza niulize, kwa nini watu wanakiuka maadili kama aliyokuwa nayo?
Na kiromba tena
Ngoja mtu mwingine, kwa nini watu wanakiuka maadili kama aliyokuwa anaongelea mzee hapa?
Watu wamekuwa kama vile hawana, kama vile vifaranga vya bata vina nani, vinakula kula tu vina nani. Kwa hiyo mtu anatunga anavyotaka mwenyewe tu, anatafuta kipato chake kwa kutumia uwezo wake.
Kuna mtu mwingine anaweza akaanzisha biashara labda ni ya duka tu la vifaa vya kawaida vya ni vile vitu vya kawaida vya kinyumbani nyumbani, lakini mwisho wa siku anakuja kugundua hapana, kumbe hapa watu wanahitaji mpaka na bia, kwa hiyo anachanganya na bia.
kwa grocery
Huwezi kusema mimi nauza mafriji, kwenye mafriji unakuta umeweka unga. Hapo unakuja na unajua maadili hayo ya biashara, kwa sababu maadili ya biashara yameandikwa mpaka kwenye leseni yote unayopewa lazima iandikwe maadili yako. Lazima
Kwa hiyo wewe unaona kwamba mamlaka zinazohusika hazihusiki kulinda maadili katika biashara za watu?
hazihusiki. Zipo, zipo,
Hazihusiki. Eti kweli jamani, hazihusiki?
hazihusiki.
zipo, zipo, lakini hawazifuati sheria.
Aha.
Lakini bado pia hata kama ukikagua yule anayeuza biashara ile ambayo anaweza mimi sio sijaruhusiwa kuiuza, mkaguzi anapokuja anaweza akaionyesha, kwa sababu leseni yake inaonyesha kwamba material tofauti, lakini pale ameweka bidhaa nyingine ambayo katika leseni yake haipo. Kwa maadili unaposema mtu anapoenda kukagua, ndio maana mtu anauza kama mimi labda nimeambiwa nisiuze bia, anapokuja mkaguzi nitaonyesha ile bia kama nauza, lazima niifiche. Kwa hiyo mtu anaweza anakagua wakaguza wakawepo katika ile biashara, lakini yeye mnunuzi yule ndo anakuwa na hujumu kwamba yeye anaweza akaificha ile biashara ambayo sio asiiuze, ndo na maadili yanapopotea. Kwamba lengo ameambiwa na kuuza soda tu kwa hapa kwa ajili utapouza bia mtu atapolewa, ataanzisha vurugu katika eneo litakiwi, lakini utauza kwa sababu ya mtaji wako, lakini kisheria leseni yako hairuhusu. Wakaguzi wanaweza akakagua lakini akaficha.
Unajua kuna wengine wana siri yao, wengine wafanya biashara kwa mgongo.
Kivipi kwa mgongo?
Kwa mgongo unaweza kuwa mtu anafanya biashara kimgongo, vipi nilivyokueleza kwamba mwingine anafanya biashara kwamba anaonekana anafanya biashara, lakini usiku ana kazi yake. Unaona? Na wengi wako hivyo.
Kweli? Basi utatueleza tukirudi katika break.
Na
Na wengi wako hivyo.
Utatueleza tukirudi katika break. Sasa hivi inabidi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na maji. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea na maji. Ehe, mzee ulikuwa unatueleza kwamba issue sio hiyo sana.
Sio hiyo sana.
Ehe.
Unaona, hata kama ukimchukua Mchaga leo ukamtoa Rombo akaja hapa unamweka dukani, lakini wewe ukienda kununua kitu kama umesahau kitu fulani, anaweka pembeni na kusubiria na kuangalia. Wenyewe Wachaga wanafanya biashara ya ujanja ujanja tu.
yani hapo unamwajiri.
Mimi siwezi nikakubaliana naye moja kwa moja, kwa sababu sio kwamba kila Mchaga anafanya biashara. Kuna ambao wengine wako kwenye nyanja nyingine za usomi na nini, lakini tunaangalia, tunapima ile kwa juu juu kwamba kwa nini hawa wanaonekana wanafanya biashara sana na wanafanikiwa. Swala hapa ni kwamba wana maadili na kwamba kama hawangekuwa hawafanyi wakafanikiwa au huwaoni katika zile nyanja za kibiashara, ni kwamba hata TRA wasingekuwa wanaenda kuwatoza kodi, lakini kodi wanalipa, biashara wanafanya na mambo mengine yanaendelea.
Na kwa upande wa machinga wanahitaji nao maadili.
Kuna wengine maadili wanafata, ila kuna wengine maadili hawafati kwa sababu kwa ajili biashara zao za kuungaunga hizi ndogo ndogo hizi.
Machinga hawezi kununua mtu kwenye duka ambayo sio jumla. Wa jumla anampa bidhaa, ampi hata risiti. Hapo maadili yameshakiuka. Anakuja kuuza. Alafu unaweza kukuta machinga ana bidhaa ya zaidi ya milioni 1 mwingine, lakini ukimwambia nipe risiti zote ana. Sasa nipeleke ulikonunua, hakuna mtu alikuwa akuuliza kwa nimenunua sehemu gani hapa. Mtababaishana, utashinda naye mpaka jioni, hajakuonyesha alikonunua. Na mwingine akikuonyesha kwamba nimenunua sehemu gani, utakuta ni Masawe.
Utakuta ni nani?
Masawe.
Mbona una hasira nao sana leo?
Sina hasira nao, ni ukweli ulivyobaini.
Ama nikudhulumu change?
Yaani ukienda Kariakoo kote hawakubali kutoa risiti.
Sasa mzee, inaelekea kwamba wewe umekutana na wafanyabiashara ambao hawana maadili, unafanyaga nini?
Mimi niliwahi kuwaripoti TRA, lakini hakuna kilichofanyika.
Sasa tutawezaje kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anapata maadili?
Kwa upande wangu kwanza swala la maadili kiukweli sijui kama itafuatwa kutokana na kwamba watu wengi au vijana wengi kwa sasa hivi kwanza hawana kazi, wako mitaani tu, na uwezo wa kusema kwamba watapata pesa au hela ya kufanya biashara kubwa hawana. Unapokuta mtu kwamba akipata ka uwezo kidogo tu au kihela kidogo anaamua kufungua biashara yoyote anayojisikia yeye popote pale. Na unakuta anapofungua ile biashara hafungui yani kwamba kusema anafungua kwanza kwa manufaa yake, anafungua kwanza kwa hasira, kwa jazba kusema kwamba yani nimemaliza shule sasa hivi nimeshamaliza elimu yangu, niko mtaani tu, sina kazi yoyote ya kufanya. Sasa nafungua hapa, serikali inifuate nione itakachonifanyia mimi. Hakuna chochote cha kunifanyia, nafanya kwa maamuzi yangu binafsi. Kama unakuta mtu anaamua kufanya biashara ili mradi tu atimize malengo yake binafsi.
TFDA lazima ingie kwenye maduka iangalie wewe unauza vitu unavyouza ni vipi na vipi. Unaona? Kuna nani mkemia mkuu hawezi kuruhusu ukauza kwenye duka ukauza oili. Mkemia mkuu anahusika na oili. Unaona? Sasa wale watu wote wana mainspector, wabidi waweke na mainspector, lakini mainspector hawapo na TRA labda una inspector.
Okay. Kaka, tufanyeje ili biashara?
Upande ili biashara ziwe na maadili, kwanza mfumo yote ya kibiashara iwe irasimishwe kwamba itambulike, kwamba na maeneo yatengwe maeneo maalum kwamba biashara labda ni ya gereji itakuwa maeneo fulani, biashara hii ya vitu fulani itakuwa maeneo fulani, biashara hii ni ya sheli isiwe karibu labda na makazi ya watu na nini. Kwa hiyo ile mifumo iweze kutambua na ifuatilie, na pia vile vile elimu itolewe ili watu waweze kutambua maadili ya biashara.
Watu wameongea sana, lakini inaonekana kwamba taasisi husika hazikai sehemu yake na ikatekeleza kile ambacho kimewaweka katika ofisi zao, si ndio Masai?
Ndio, ndio.
Na jamii hawana elimu ya kutosha kuhusu maadili ya biashara.
Ndio, mi kila siku ni hapa napata kitu, napata somo. Leo nigundua kuna siku makati nakuja mjini nigombana na kondatika kwenye gari mpaka nafika hapa. Elinikataza kupanda na mbuzi yangu, anasema gari ya abiria huwezi kupanda na mbuzi. Kumbe biashara haitakiwi kuchanganya. Kaambia shindilia mbuzi kwenye buti, inakataa. Kumbe haitakiwi. Na duka ya chakula ukiuza kamba mtu akijinyonga je, haitakiwi.
Mimi nanyamaza yani, manake naona huyu bwana kama mnavyomsikia na kama mnavyomuelewa Masai. Jamani, kuna watu wengine mngependa kutoa hoja zenu, mfanyeje?
Au hapo. Tembeleeni kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo hapo. Uje ukuwe mmoja kati yao.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.